Wapi utamu wa Samia Suluhu? Mimi hata nasema Samia akinipigia simu sahi ndaenda tu. Wasanii wote ukiangalia wakina Diamond wananyonya tu matiti ya Samia Suluhu, wanakula. Wakina Harmonize wananyonyaga tu huko. Hata mimi grassroots president naenda kunyonya huko. Huko ndio maisha iko nywe.
So hebu tuelezee kwako Rais Samia Suluhu anaongoza vipi ama unaona vipi? Tunafaa wamchague Tundu Lissu ama Rais Samia Suluhu?
Mimi kama grassroots president of all 47 county kutoka hapa Kenya nasema hivi. Samia Suluhu bado msichana yule chipukizi anaenda wapi? Samia Suluhu ndio yule mheshimiwa ama president ambapo amefanya Tanzania sasa yang'aa. Tukiacha na yule aliyokufa hapa awali, yule ndiye alikuwa mzuri bomba, lakini hatukuwa najua kuwa Mwenyezi Mungu atatupea mwanadada nzuri kama Samia Suluhu. Mimi nasema Samia Suluhu ndio ametosha.
Kuna tuelezee kitu gani inasababisha umchague Rais Samia pale Tanzania na ukose kumchukua Tundu Lissu?
Oh, Samia Suluhu mimi sipendi kuongeanga mengi zaidi juu hata wana Tanzania wenyewe wanajua katika sekta ya masomo Samia Suluhu ndiye ameimarisha masomo kushinda president yote tangu Tanzania ipate independence. Samia Suluhu, barabara nywe na Samia Suluhu, barabara yote iko Sulwa na Samia Suluhu. Ukiangalia wajane pale Tanzania, mi nimeona na macho, mi Mkenya hapa, mi grassroots president of all 47 county. Samia Suluhu angekuwa hata hapa Kenya, ningeambia wa Kenya lazima tumtafutie Samia Suluhu tengo moja ambapo pia yeye anaweza pata mapato ili Dr. William Samoei Ruto akitoka ni Samia Suluhu. Samia Suluhu ndiye amejengea wajane manyumba free. Una register tu, hakuna more inquiry, nyumba naye. Yaani una register tu, anguka na nyumba. Una register tu, anguka na... Samia Suluhu ndio ile mama mwenye anafaa hasa kwa Tanzania.
But watu wamekuwa wakisema Samia Suluhu ukiongea unapata anakufanyia madhara pale Tanzania, unapata watu wanaongea kimya kimya, na pia wanasema ananunua wasanii wote wanakuja pande yake, na unapata hakuna msemaji pale Tanzania. Unaona aje kulingana na hiyo swala?
Hao watu wote wanaongea kuhusu ati Samia Suluhu ananunua watu. We je, beba mkono juu ni kuone kama Samia Suluhu, mbona wewe hujanunuliwa? Komesha jina ya Samia Suluhu jinsi ulivyokomesha matiti ya mamako. Hiyo ni kuharibia Mheshimiwa Samia Suluhu ground. Na mimi nasema kama grassroots president of all 47 county nikiwa hapa Kenya, Samia Suluhu ndio atareign Kenya mukatae, atareign Tanzania mukatae mukubali. Tanzania saizi ukiangalia yeye ndiye ameimarisha, hata ukiangalia saizi enda kwa zile granary store za mahindi. Hata sisi hapa wana Kenya uliona juzi tulitoa magari zetu zikienda kuomba nini? Ikienda kuomba mahindi pale Tanzania. Kumaanisha vipi? Samia Suluhu alitoa fertilizer, kumaanisha aliimarisha sekta ya kilimo, na hiyo si amemaliza njaa. Amemaliza njaa ama hajamaliza njaa?
Amemaliza.
Na bado unapata mtu amekaa chini ya mti anasema Samia Suluhu ati alinunua watu. Kumbafu wewe. Kumbafu wewe. Komesha jina la Samia Suluhu jinsi ulivyokomesha matiti ya mamako. Huyo ndio mwanamke bomba na huyo ndio mchapakazi na ako na utu kwa watu, hasa wakazi wapo Tanzania.
So anunui wasanii kama watu wanavyosema, anapendwa pale.
Samia Suluhu mimi Kenya najua kama grassroots president of all 47 county hapa Kenya, Samia Suluhu anapendwa na wasanii. Hata mimi hapa Mkenya, mimi grassroots president, si hata mimi ni msanii. Si pia nikipendana mwanadamu, si hapo tumependana. Wapi utamu wa Samia Suluhu? Mimi hata nasema Samia akinipigia simu sahi, ndaenda tu. Wasanii wote ukiangalia wakina Diamond wananyonya tu matiti ya Samia Suluhu, wanakula. Wakina Harmonize wananyonyaga tu huko. Hata mimi grassroots president naenda kunyonya huko. Huko ndio maisha iko nywe.
Tundu Lissu ambaye ni mpinzani wa mama Rais Samia Suluhu, unamwambia vipi?
Tundu Lissu, najua we pia ni mbomba, lakini wakati wako bado tuliza. Samia Suluhu renja amefika sahi katika hii sekta ya Afrika, hasa ya biashara commerce. Samia Suluhu ako mbele. Samia, hebu tingisha dira kidogo. Wana Tanzania, tingisha dira kidogo. Samia Suluhu, pepo wa Samia Suluhu bado iko mbali sana na wewe. Wachana na Samia Suluhu, atimize ahadi Yenye aliyoahidi watu wakazi wa hapo Tanzania. Samia bado mbele, na mimi kama grassroots president nitashikana na we kidete, ndakuja hata kuu nikusaidie, ndahakikisha Samia Suluhu anguka naye one leg, upite na hiyo debe.
Tuambie hapa nchini Kenya tukasema tunafaa tumchague William Samoei Ruto na Samia Suluhu. Utamchukua nani?
Wajua sasa hapo siwezi kajibu vile, manake wajua Samia Suluhu wa Tanzania na William Samoei Ruto hiyo ni dokta wa Kenya bwana. Huyu ni daktari bwana, huyu ni simba wa mtaa.
So Samia abaki kwao.
Samia Suluhu ni mgeni wetu, akija hapa mimi na welcome tu kwa nyumba yangu. Samia tulale hapa tu, kula na tulale, tupumzike.
But kwao azidi kuendelea, sio?
Tanzania nasema wana Tanzania tuamuke, tusimame kidete, tusimame na mama, manake kufanya chini ya mama, kufanya kazi chini ya dera ndio utamu wa maisha. Nyinyi tulizeni, fanyeni kazi chini ya dera. Wanaume wote fanyeni kazi chini ya dera, hiyo ndio utamu wa maisha.
Asanteni sana. Huyo anaitwa Rhyming King ambaye ni
The grassroots president of all 47 counties.
So tuko na yeye hapa kwenye Black Mind Production Media, na tumemwalika siku ya leo ndio tuongee mambo kadhaa za pale Tanzania, nchini Kenya pia, na tuko gangari. Naitwa Dr. Benny ama Nilan nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media.
Karibuni sana, shukran sana.